Tu mikono yako na ukahusike mahali hapa, shetani akose nafasi, Mungu ukatukuzwe, ukajifunue wewe mwenye nguvu, ukadhihirike ndani yetu, tufurahie ukuu wako. Adui akose nafasi, wewe Baba ukatukuzwe kwa uwepo wako na kwa matendo yako makuu. Ushukae na kuponya watoto wako, uwaponye siku ya leo, uwambali, uwaweke wawe salama ili wakutukuze, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya mkono wako uliotukuka Kuliko vitu vyote.
Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya mkono wako uliotukuka kuliko vitu vyote. Nimekuja kwako, ninaomba msaada kwa msamaha wa dhambi zangu zote nilizozifanya kwa mawazo, kwa maneno na matendo.
Nimekuja kwako, naomba msaada kwa msamaha kwa dhambi zangu zote nilizozifanya kwa mawazo, kwa maneno Na matendo.
Unihurumie, unisamehe, unioshe kwa damu yako, nami niwe safi.
Unihurumie, unisamehe, unioshe kwa damu yako, Niwe safi.
E Bwana, najua ya kuwa nimekukosea, nimetenda mabaya machoni pako, nimekuhuzunisha, nimekukasirisha, lakini leo ninatubu mbele za uso wako na mbele za hii madhabahu, unisamehe.
E Bwana, nimekukosea, machoni pako, nimekuhuzunisha, lakini leo Unisamehe.
E Mwenyezi Mungu, uovu wangu usiutazame tena, na kuomba usiyatazame maovu yangu, usiyatazame maovu yangu niliyoyafanya. E Mwenyezi Mungu, usinipe kisogo, usinigeuzie. E Mungu, usinipe kisogo, nitazame, unirehemu, unisafishe. Nimekubali kukufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kusihi unisamehe. E Mwenyezi Mungu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. E Mwenyezi Mungu, ninakuomba ukamwachilie Roho wako Mtakatifu awe pamoja nami, anifundishe katika kweli yote, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa maana najua umenihurumia na kunirehemu, umenisamehe dhambi zangu zote, hata sasa umenikumbuka, katika jina la Yesu, amen. Na kutangazia kwa mamlaka ya Mungu yote, amekuhurumia na kukusamehe dhambi zako zote, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Msalaba ndio chakula imba msalaba, msalaba ndio asili ya mema, itatua mzigo wako. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, itatua mzigo wako. Pia uzima, pia uzima, furaha. Hata akili langu jina kaniondole hali zote za mateso, ukaniondolee hali zote za giza, ukaniondolee hali zote za uharibifu, ukaniondolee hali zote za kuzimu zinazonisonga, zinazonitafuta, zinazotafuta roho yangu, zinazotafuta uhai wangu, zinazotafuta uhai wangu. E Bwana, e Bwana, niondolee, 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 niondolee.
Kwa ajili yangu na inyamaze kwa jina la Yesu. Mapando yote yaliyopandwa na waganga nyamaze kwa damu ya Yesu. Hiyo mifumo ninaikataa, hiyo mifumo ninaikataa kwa jina la Yesu. Mifumo yote ya kichawi, mifumo yote ya mizimu, mifumo yote
Kataa ibada ya kafara, kataa. Kataa ibada, kataa ibada ya kafara, kataa. Ibada za mizimu, ibada za maagano, ibada za kishirikina. Kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa ibada ya kichawi, kataa. Kila ibada iliyofanyika, kila ibada iliyoandaliwa kwa ajili yako, ibada ya miganga, ibada, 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 ibada za mizimu, kataa, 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 kataa. Kataa ibada ya mapooza. Rabasata ramazika. Ibada za mapooza, ibada za miungu, ibada za mizimu, ibada za kafara, kataa, kataa, kataa. Pambana, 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 pambana. Unaweza ukatembea ukatoka mahali ulipo ukazunguka. Pambana, pambana. Vunja, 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 vunja. Wewe zama rohoni, zama rohoni. Pasua hivyo vibuyu vyao, pasua hizo tunguli zao, pasua, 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 pasua hiyo mizimu yao, pasua, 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 pasua. Matambiko vimetengenezwa vikatengenezeka, viko nyuma yako. Vitu vyote hivi viko nyuma yako, hakuna mwingine wa kuviondoa, ni wewe. Kwa hiyo lazima uombe na lazima utoe ishara ya kuwa unaomba, na utajua ya kuwa Mungu yuko upande wako pale ambapo utasimama na kuhakiki ya kuwa ninaomba. Usisubiri uombewe. Karabasataramazaka. Hivyo umeinua mikono yako, sema kila madhabahu iliyoinuliwa kinyume changu, madhabahu ya babu yangu, madhabahu ya mama yangu, madhabahu ya baba yangu, madhabahu ya shangazi, madhabahu ya mjomba, naipasua kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu iliyoinuliwa kinyume changu, ya babu yangu, ya baba yangu, ya baba yangu,
Madhabahu ya mjomba, madhabahu ya babu, madhabahu ya mama, madhabahu ya baba, naipasua kwa jina la Yesu. Madhabahu ya kichawi naipasua kwa damu.
Sema, e Bwana, popote walipodhamiria kunila nyama, ninakataa.
Ee Bwana, popote walipodhamiria kunila nyama, Ninakataa.
Sitaliwa nyama, Sitaliwa nyama, Nyama yangu haitaliwa na watu wabaya.
Sitaliwa nyama. Sitaliwa nyama. Nyama yangu haitaliwa Na watu wabaya.
Nyama yangu Damu ya Yesu, ninafuta hizo chale walizochanja, nafuta kwa damu ya Yesu.
Nyama yangu
Chale yoyote iliyogusa mwili wangu, chale yoyote iliyogusa mwili wangu, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu. Chale yoyote iliyogusa mwili wangu, nakataa. Chale yoyote iliyogusa mwili wangu, nakataa. Pumba yoyote iliyogusa mwili wangu, nakataa kwa damu ya Yesu. Maji yoyote yaliyogusa mwili wangu kishirikina, nakataa kwa damu ya Yesu. Hayo maji walioniogesha, nakataa. Hayo maji waliotupa ndani yangu, nakataa. Hayo maji waliotupa ndani yangu, nakataa kwa damu ya Yesu. Hayo maji niliyokoga, nakataa leo kwa jina la Yesu, nakataa leo kwa damu ya Yesu, nakataa hayo maneno walioniuliza, hayo maneno walionena, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa maneno yao, nakataa taarifa zao, nakataa ujumbe wao, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, natupa moto, natupa moto katikati ya kazi zao, natupa moto katikati ya nyumba zao, natupa moto katikati ya vibanda vyao, kwenye uganga, kwenye uganga, kwenye mizimu, kwenye kafara, kwenye mizimu, kwenye kafara, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu. Maagano yoyote yaliyowekwa kinyume changu, maagano yoyote yaliyowekwa kinyume changu, nakataa kwa jina la Yesu. Ee Bwana, hiyo mikeka, hiyo mikeka, hiyo mikeka na vitu wanavyokalia, natia moto.
Baba mdogo.
Mdogo wako, mtoto wa mama mdogo, Baba mdogo, una shida gani na yeye?
Wa baba mdogo. Hapana.
Hauna shida naye yoyote, wala baba yake mdogo hauna shida naye?
Ndiyo.
Hauna shida naye. Kuna watu wawili wamekuja nje, wanasema wanakutafuta wewe, na nasikia wanasema haya yote wewe ndo unayazua. Kuna shida gani kwenye familia?
Sijajua.
Haujajua kuna shida gani? Kuna watu wawili wamekuja na ni wanawake, alafu mmoja anamwambia mwenzake, jitambulishe, wewe ndio tatu, jitambulishe, jitambulishe, jitambulishe. Kuna shida gani? Wanataka wakuharibie, wanataka kukuvuruga, umenielewa?
Ndiyo.
Wanataka kukuvuruga. Unataka wakuvuruge?
Hapana.
Kanisa, haleluya! Tuwaache wamvuruge au tuwavuruge wao? Amen. Kanisa, tuwaache wamvuruge huyu dada ama tuwavuruge wao? Sogea hapa, inua mikono yako juu. Karabasata ramazaka. Taarifa mlizokuja nazo zinawarudia, na hivyo mlivyokuja navyo havitampata mwanamke huyu. Ameamua kusimama kwa miguu yake na kulitia jina la Mungu aliye juu. Kwa hivyo kuanzia leo hamna nafasi ndani yake. In the name of Jesus. Come out. Out in the name of Jesus. Toka! Kila roho ya uharibifu ikachomoke. Katora papa shete keke serere shararababa sata kararamazikia. In the name of Jesus. Hakuna roho yoyote itakayokaa kwako, wala hao waliokufuata wakamate moto kwa jina la Yesu. Kanisa sema kamata moto. Sema shika moto. Hapo mlipo mlietumwa, kamata moto, kamata moto. Aya, shika, tupa moto, tupa, tupa, tupia, tupia moto, tupia, waondoke na moto, tupia, tupia moto. Hao itakuwa sababu huko aendako, kwa jina la Yesu, huko aendako, hivyo vibuyu vinawaka moto, hivyo vibuyu vinawaka moto.
Amen. Mpe Bwana makofi ya utukufu. Kwisha habari yao. Sema imekuwa. Rudia tena, sema imekuwa. Inua mikono yako. Sema Mwenyezi Mungu, ni wewe wa pekee.
Ni wewe wa pekee.
Wewe ndio unayenijua.
Wewe ndio unayenijua.
Hakuna anayenijua isipokuwa wewe.
Hakuna anayenijua isipokuwa wewe.
Nimekuja hapa ili unijue, ili unitambue.
Nimekuja hapa ili unijue, ili unitambue.
Nimekuja hapa ili unijue, unitambue.
Nimekuja hapa ili unijue, unitambue.
E Bwana, tambua maisha yangu, tambua uhai wangu, tambua mwili wangu, tambua na uzao wangu, tambua uhai wangu na uzao wangu, tambua maisha yangu, uyatambue katika jina la Yesu.
Ee Bwana, tambua maisha yangu, tambua uhai wangu, tambua mwili wangu, tambua na uzao wangu, tambua uhai wangu na uzao wangu, tambua maisha yangu, uyatambue katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Punga mikono yako juu. Haleluya. Mungu akubariki. Naomba uketi. Kaa kwenye kiti chako. Kaa kwenye kiti chako. Kaa kwenye kiti chako. Haleluya. Lazima uwe na wito ndani. Miongoni mwa majina machache. Si ni kweli? Si ni kweli? Ni miongoni mwa majina machache. Unapotamka Hezron, ni machache. Lakini Roho Mungu ananionyesha juu ya Hezron. Hii ni mara ya pili. Naona maisha imwa, maana yake amewekwa kwenye kipimo. Na ndio maana nimesema ana muda mchache wa kuwepo. Nimemuuliza mtu, Juma ni nani? Nisaidie.
Nafahamu.
Unamfahamu?
Ndio.
Ni nani kwako?
Rafiki yangu.
Rafiki yako. Wewe ni dereva.
Ndio.
Unaendesha daladala.
Sasa naita ni gari ya shule.
Gari ya shule.
Ndio.
Ni daladala zinabeba watu ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naona kitu kizito kikikupiga, alafu na maisha yako yanaishia hapo hapo hapo. Hicho ndicho ambacho nakiona kwako. Unapigwa na kitu kizito, alafu hiyo ndio inakuwa kwisha. Na uliwekewa siku hizi ya nne unaondoka, lakini Mungu wa upendo amekuona wewe. Unaelewa? Mungu wa huruma amekuona wewe, na hii Mungu na alifanye kwako, na hiki kigeuke, alafu ukione kwa macho yako, kwa sababu miongoni mwa marafiki zako ndio watakaobeba huu mzigo walioandaa kwa ajili yako. Watoto wako watatu wako wapi?
Mimi nakumbuka nina watoto mmoja nimezaa na mama mmoja na mmoja nimezaa na mke wangu.
Sawa na mke wako ambaye uko naye kwa sasa.
Ndio.
Kuna mtoto mmoja hapo, yuko wapi?
Nakumbuka.
Umkumbuke? Ha? Umkumbuke? Mke Mike, unaweka uende unasema. Yuko wapi watatu? Watatu yuko wapi? Ha? Nyosha maelezo Hezron ili Mungu akusaidie. Umeshakumbuka? Ha? Umeshakumbuka? Bado. Ni mimba ipi iliyoharibika?
Nani ya wewe kuna mimba moja
Eh? Ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo mna tabia kuzaa mapacha.
Ndio.
Ile pale ilikuwa mapacha, watoto wote wa kiume. Unaweza ukaelewa kwa nini imeharibika. Kwa unawindwa, unatafutwa muda mrefu, na huo ndio ulikuwa uzao wako watatu.
Umeelewa? Lakini kubwa ambalo nasikia kulisema ni hili la kusimamisha mauti kwako ili uendelee kuishi. Naomba anointing. Lete anointing. Kaa kama watumishi. Ili nalifuta kwako kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Mauti futika kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama Bwana aishivyo, narudisha kwao waliokusudia liwapate na macho yako yapate kujua ya kuwa Bwana amekutendea, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Na watu mseme amen. Kwa makini, ukiona umetandika turubai usifuatilie. Mungu amekuepushia hilo. Wala ubwabwa wao usiule. Uvumba ni agizo la Mungu. Uvumba ni agizo la Mungu, ama ibada ya uvumba ni agizo la Mungu. Andika hivyo hivyo. Uvumba ni agizo la Mungu, ama utafsiri hapo chini ya hicho kichwa. Uvumba ni ibada ya Mungu na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo nitasema vitu vichache lakini vyenye kukutoa mahali na kukupeleka mahali pengine. Amen. Tutaanza na kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 30 na ule mstari wa 8. Kitabu cha Kutoka 30 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi. Nitaanza na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi: na Haruni atafukiza uvumba wa manukato juu yake kila siku asubuhi atakapozitengeneza zile taa, ataufukiza. Ule mstari wa 8, na Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni, atafukiza uwe uvumba wa daima mbele za Bwana katika vizazi vyenu vyote. Narudia, na Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni, ataufukiza uwe uvumba wa daima mbele za Bwana katika vizazi vyenu vyote. Hebu sema katika vizazi vyetu vyote. Rudia tena.
Katika vizazi vyetu
Katika vizazi vyetu vyote.
vyote.
Yaani kizazi ulicho nacho wewe na kizazi kitakachofuata baada yako na kile kitakachofuata na kitakachoendelea. Sasa leo tunatazama mazingira ya Haruni, mazingira ya kina Musa na mazingira yetu sisi leo. Maana yake kuanzia hicho kizazi na hata kizazi hiki ambacho tuko nacho leo sisi, mimi na wewe, maana yake ni kizazi ambacho tunatakiwa ibada hii ya uvumba manemane iendelee na iwe endelevu katika mazingira yoyote. Itika amen. Itika tena amina. Nani ananielewa mpaka hapo? Uvumba. Wakati unafanya ibada ya uvumba, Mungu anakuwepo hapo. Mazingira ya ibada ya uvumba yanashikwa na Mungu mwenyewe na malaika wanaohusika kwa habari ya ibada ya uvumba. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ndani yake mna namna ya kuondolewa kwenye hali ya ubatili. Unaondolewa kwenye hali ya ubatili, alafu Mungu anathibitika hapo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati mwingine kuna uvumba, hata mtu amefanya makosa, kuna namna ibada inafanyika ili mtu huyu apate rehema, apate msamaha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Anayenisikia apunge mkono juu kama ananielewa. Uvumba ni ibada ya Mungu. Uvumba ni ibada ya Mungu. Anaambiwa Haruni atafanya hivyo kila Kila siku asubuhi atakapozitengeneza zile taa atafukiza, na Haruni atakapoziwasha zile taa. Unaona, ni kila wakati, wakati anatengeneza na wakati wa kuziwasha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Manake anamhitaji Mungu awepo. Halo, anamhitaji Mungu awepo, na Mungu anapatikana kwenye mazingira ya manukato.
Amina.
Punga mikono yako hivi. Uvumba mzuri wa manukato, uvumba mzuri wa manukato. Ule moshi unapopanda unamhamasisha Mungu kushuka. Ule moshi unapopanda juu unampelekea Mungu kushuka na malaika zake wale wanaoandaa ile ibada. Amen, amen, amen. Na ili atengeneze taa vizuri, anamhitaji Mungu kwenye maongozo ya ile ibada ya kutengeneza taa na wakati wa kuziwasha. Kuna kitu kinafanyika kwenye madhabahu. Atukuzwe Mungu, itika amen.
Amen.
Angalia Kutoka 40, kutoka kitabu cha Kutoka sura ile ya 40 na ule mstari wa 5. 40 na ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: kisha utaisimamisha madhabahu ya dhahabu kwa kufukizia uvumba mbele ya sanduku la ushuhuda na kulitia pazia mlangoni mwa hiyo maskani, mwa hiyo nyumba ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Anasemaje? Kisha utaisimamisha madhabahu ya dhahabu kwa kuifukizia uvumba. Kwa kufanya nini? Kuifukizia uvumba. Utaisimamisha madhabahu ya dhahabu kwa kuifukizia uvumba mbele ya sanduku la ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mbele ya sanduku la nini? La ushuhuda. Unafahamu wana wa Israeli walitembea na sanduku, si unajua?
Amina.
Lile sanduku wametoka nalo huko walikotoka nalo, wanakwenda nalo mahali popote wanalo, ili Mungu aendelee kujitukuza kwenye zile agano zake na amri zake na mambo yake yaliyokuwepo ndani ya lile sanduku, lazima uvumba uwepo. Punga mikono yako namna hii. Na anaambiwa aisimamishe madhabahu ya dhahabu na kufukiza uvumba. Amen.
Amen.
Na kufukiza uvumba kwenye lile sanduku la nini? La ushuhuda. Hebu sema sanduku la ushuhuda.
Sanduku la ushuhuda.
Kwa nini limeitwa la ushuhuda? Walioliteka liliwaletea majibu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mahali walikwenda kwa kupitia ile sanduku walivuka salama.
Amina.
Amen.
Amen.
Mahali walipigana vita walishinda, wakashinda, wakawa salama.
Amina.
Na wakati walipopokonywa sanduku walipigwa. Hivi naongea na mtu?
Amen.
Manake ndani mwao walitazama mule mwenye lile sanduku. Nani yupo? Nini kipo? Kuna nini hapa? Tukipokonywa tumepigwa, tukikuwa nalo tumepiga, tunapokuwa nalo tuna ushindi. Mimi nasema hivi, leo Kristo yupo, ndiye sanduku kamili la wewe na mimi hapa.
Amina. Oh yes.
Nani ananielewa mpaka hapo?
Amina baba.
Sanduku, sema sanduku.
Sanduku.
Unalo wewe ambaye ni Kristo. Biblia inasema amesimama mlangoni anabisha hodi.
Ndio.
Mtu atakayesikia sauti yake na kufungua mlango, yeye ataingia ndani yake.
Yes. Ndio. Aha.
Sio ndani ya nyumba uliyojenga, ndani yako wewe.
Amina.
Punga mikono yako namna hii na kukaa ndani yake. Yeye atakuwa ndani yetu na sisi tutakuwa ndani yake. Punga mikono yako namna hii. Hilo ndilo sanduku. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nani ananielewa mpaka hapo? Uvumba, sema uvumba.
Uvumba.
Mrudie mwenzako, mwambie uvumba.
Uvumba.
Uvumba. Uvumba. Na mimi nilisema nitawaambia uvumba na nitafundisha uvumba. Atakayeona huyu mchungaji kachanganyikiwa sawa, ila naamini nipo kwenye Biblia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nipo kwenye maandiko, sijatoka bado. Na lolote Mungu analoliagiza nilisema nitakwambia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuende kwenye kitabu kingine kinaitwa Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 16 na ule mstari wa 3. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi ile sura ya 16 na ule mstari wa 13. 16 13. Neno la Mungu linasema hivi, ule mstari wa 13. Anasema hivi. Nianze na mstari wa 12. Anasema kisha atatoa chetezo kilichojaa makaa ya moto yatokayo katika madhabahu iliyo mbele ya Bwana, na konzi mbili za uvumba mzuri uliopondwa sana mikononi mwake, naye atauleta ndani ya pazia. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Narudia, asema hivi, kisha atatoa chetezo, huyo ni Haruni, kisha atatoa chetezo kilichojaa makaa ya moto yatokayo katika madhabahu iliyo mbele za Bwana, na konzi mbili za uvumba, yani vipimo viwili vya uvumba. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Uvumba mzuri uliopondwa sana mikononi mwake, naye atauleta ndani ya pazia, ndani ya pazia, ndani ya pazia. Sikiliza neno pazia. Unafahamu kipindi kile kabla Kristo hajaja, hebu sema kabla.
Kabla.
Kwenye madhabahu kama hii kulikuwa na pazia.
Ndio.
Halo, kulikuwa na nini?
Amen. Pazia.
Na pazia. Uruhusi kuja huku. Huku anapanda kuhani peke yake. Anapanda kuhani peke yake.
Peke
Wengine hamtakiwi. Kwa hiyo nasema ataenda na huo uvumba ulio mzuri wenye vipimo viwili kwenye madhabahu, atauleta ndani ya pazia. Atukuzwe Mungu. Itika amen.
Amen.
Atauleta ndani ya pazia. Angalia mstari wa 13. Anasema kisha atatia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana. Atatia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana, ili moshi wa ule uvumba ukisitiri kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, asije akafa. Haleluya.
Amen.
Unaona,